Nafasi pia ya kuweza kukaa pamoja, kuweza kutafakari mengi sana katika yale ambayo Mungu amekuwa akitenda katika maisha yetu, Mungu ambaye amekuwa akiyafanya katika maisha yetu, lakini pia kukua na kujifunza neno la Mungu kwa undani zaidi. Karibu sana Pastor Richard siku ya leo.
Amina, amina. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana na nawakaribisha wote ambao mmekuwa mkifuatilia mafundisho au neno la Mungu. Kwa majina naitwa Pastor Richard kutoka Morogoro, VETA Dakawa, wilaya ya Kilosa, kata ya Mbigili, kijiji cha Mateteni. Na leo nataka nikawakaribishe wote. Karibu. Jumapili iliyopita tulijifunza vipindi vitatu ambavyo huwa unaweza kukutana navyo au ni lazima uvipitie unapokuwa kwenye ndoa. Lakini leo nataka nikukaribishe tena. Leo nataka nikaguse kwa vijana ambao wanakuwa wanaingia kwenye ndoa au vijana ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Namaanisha vijana wa kike na wa kiume ambao tayari wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Somo letu la leo, kwa wale ambao mnaandika, somo linaitwa mambo matano ya kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa. Mambo matano ya kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa. Huduma hii inalenga kukufungua kupitia mafundisho ya Mungu kwa wote. Kama unateseka na tatizo lolote, shida yoyote, basi huduma hii inalenga kukufungua kupitia mafundisho ya neno la Mungu. Na utaratibu wa kupata masomo au mafundisho haya ili uweze kupona na kufunguliwa, unafika hapa kanisani. Jinsi ya kufika, unachukua magari yanayokuja Dumila, unawaambia nishushe VETA Dakawa. Ukishuka hapo VETA Dakawa, unachukua pikipiki, unawaambia nipeleke kwa Pastor Richard au Moto wa Yesu. Ukifika hapa kanisani utakaa siku 3 kule, utajigaramia pa kulala penyewe papo. Kwa hiyo ukija hapa kanisani utakaa siku 3, hizo siku 3 za kufundishwa pamoja na kuombewa. Kwa hiyo utaweza pia, chanzo cha tatizo kitaweza kuonekana kama umekuwa ukiteseka na shida yoyote. Maana ya kufika hapa ina maana Mungu aweze kusema na mtumishi wa Mungu Pastor Richard na kuelewa chanzo cha tatizo ni nini, ili aweze kukusaidia pia kutatua tatizo lako ambalo limekuwa likikusumbua. Somo letu linaitwa mambo matano ya kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa, kwa vijana wa kike na wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa au tayari mnajipanga kuingia kwenye ndoa. Basi ninawakaribisha sana somo hili mkalisikize, msije mkaingia kwenye ndoa au ndoa zikawa na shida tena ukasababisha ukaanza kujuta, kwa nini tena nimeingia kwenye ndoa kama hivi. Jambo la kwanza ambalo huwa unapaswa ulidhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa ni hasira. Kijana wa kiume kama una hasira au kijana wa kike kama una hasira, haupaswi uingie kumuoa mtoto wa mtu au kuishi na mtoto wa mwingine au mtoto wa mtu huku ukiwa na hasira, ambao hii hasira mwisho wa siku inaweza ikasababisha aidha ukafanya mauaji au unaweza ukasababisha ile ndoa yako ukafanya vitu ambavyo vya ajabu au ukajinyonga au ukajiua kupitia hasira. Kwa hiyo kama wewe una hasira, tafadhali usijihusishe na mahusiano. Kama wewe tayari una hasira, tafadhali usiingie kwenye ndoa. Hakikisha kwanza unaanza kuidhibiti hiyo hasira yako na ndipo uingie kwenye nini? Kwenye ndoa. Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 31. Andiko linasema kwamba hivi, uchungu wote na ghadhabu yote, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Ina maana kama Mungu anakuambia hasira iondoke, ina maana hataki wewe kuona unaenda kuishi na mtoto wa mtu au unaenda kuingia kwenye mahusiano huku tayari wewe ndani mwako una hasira au una matukano au kelele au una roho ya Kiislamu ndani mwako. Ondoa hizo roho kwanza na ndipo uingie kwenye mahusiano. Waefeso, ukisoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 tena inasema kwamba hivi, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 inasema kwamba hivi, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira, ghadhabu, uovu, matukano na matusi Ya vinywani mwenu msiingie nayo kwenye ndoa. Yaani ina maana weka mbali makelele kelele, matukano na matusi ambao yanasababisha kwenye ndoa unapoingia unakuwa na roho fulani ambao kwamba hebu amua kujicontrol kwanza wewe mwenyewe na kujiamua kudhibiti hiyo hali. Hapo ndipo utafute binti, na wewe kama ni binti utafute mme wa kukuoa. Sasa kama unaona umeshindwa, usiingie, sababu baada ya siku utasababisha madhara makubwa. Kitu kingine ambacho cha pili ambacho cha kuzingatia, cha kudhibiti kabla hujaingia kwenye ndoa ni ukomavu wa akili. Ukomavu wa akili. Ukomavu wa akili. Naposema ukomavu wa akili, usiingie kwenye ndoa akili yako yenyewe ikiwa bado wewe mwenyewe unakaa kwa wazazi, au akili yako mwenyewe bado hujaweza kujitegemea au kuweza kujikontrol mwenyewe akili yako kuweza kwamba ule nini, yani wewe mwenyewe kula inakupiga shida, alafu unataka uingie kwenye ndoa. Ni kitu ambacho tafadhali usije ukaanzisha jukumu la kusema kwamba nataka kuoa au nataka kuingia kwenye mahusiano au kuanzisha uchumba, wakati wewe mwenyewe uwezo wa kula kwako ni shida, uwezo hela tu ile ya kula kwako inakupiga chenga, yani ile tu kujicontrol kwamba niweze kuishi hivi, huwezi mwenyewe kujicontrol maisha yako mwenyewe, huwezi kujicontrol au kuweza kujiongoza mwenyewe. Basi ili uweze kuingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano, hakikisha unaweza mwenyewe kujiongoza, kwa sababu huwezi kwenda kumuongoza mwanamke au kwenda kuongoza mwanaume endapo wewe umeshindwa tu hata kitanda kununua, umeshindwa hata tu kusema kwamba niwe nipange mwenyewe. Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza zingatia, hakikisha una kitanda. Kama wewe ni kijana wa kiume, hakikisha una kitanda, na hakikisha kama wewe ni kijana wa kiume wewe umeshajitegemea, yaani umetoka kukaa kwa wazazi na tayari, hakikisha una kazi yenye uhakika ya kuweza kwamba kukupa kula na kuweza kuishi, ndipo uingie kuanzisha mahusiano, ndipo uingie kuingia kwenye ndoa. Na kama na wewe ni binti, hakikisha kama wewe ni binti umejitegemea, sio kwamba ufikirie kuolewa unakaa nyumbani, mwanaume anakuja kukuoa na kutolea nyumbani. Hapana, akukute mwanaume tayari una msingi ambao tayari umeshaanza kuonyesha akili yako kwamba inaweza kupambana, akili yako inaweza kusimama, akili yako inaweza kufanya vitu, na ndipo uingie kufanyaje, kuolewa. Tunasoma katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali, tutasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 8. Mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Umeelewa Biblia kama ambavyo mnasoma? Nasoma kwamba Mithali sura ya 12 mstari wa 8 kwamba mtu atasifiwa kwa kadri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa. Mithali sura ya 13 mstari wa 14 napo inasema kwamba sheria ya mwenye akili ni chemchemi ya uzima, ili kuepukana na tanzi za mauti. Mwenye akili ana uzima ndani mwake, sababu mambo yake atayaendesha katika akili au atayafanya katika akili. Kwa hiyo wewe kijana ambaye unafikiria kuoa, akili yako imekomaa? Je, tayari umejitegemea? Je, tayari geto lako na kitanda? Usioe mwanamke au kaingia kuoa mwanamke anaenda kulala kwenye mkeka. Eti ndo kuna mawazo mafinyu fulani ya vijana huwa wanasema ndio si tunaanza maisha, tunaanzia hapa hapa kwenye mkeka ndo tutakuja kula. Hapana, achana hayo mawazo kwamba endapo umeshindwa kununua kitanda, utawezaje kununua kitanda? Majukumu yameshaongezeka, huwezi kuingia tena kununua kitanda. Ili sasa uweze kutengeneza msingi mzuri, akili yako ipime kwanza wewe mwenyewe kwamba naweza tayari geto langu na kitanda tayari na vitu vya muhimu. Na wewe kama ni binti tayari kijana akukute tayari una mwelekeo wa maisha ambao tayari unaweza kujiongoza mwenyewe. Sio binti unashindwa hata hela ya kusikia, sio binti unashindwa hata kupata sasa hata jinsi ya kuweza mwenyewe kujitunza kwenye kazi, hauwezi. Ni kitu ambacho kitakusababisha mwenyewe hata sasa ukiingia kwenye ndoa inakusababisha ile ndoa inakuwa na shida, au kama ni uchumba, uchumba wako unakuwa na shida. Hiyo ni pointi ya pili ambao ukomavu wa akili. Hakikisha unakuwa na ukomavu wa akili. Kitu pointi ya tatu ambao jambo ambalo unatakiwa ulizingatie, angalia uchumi wako. Uchumi. Usiingie kwenye mahusiano hapo uchumi wako wenyewe umepigwa. Angalia uchumi wako. Uchumi wako. Unaingia kuoa. Je, uchumi wako unaweza wewe kujicontrol? Kama uchumi wako wewe mwenyewe unajiona ni shida, basi subiria kwanza ujiweke vizuri katika masuala ya fedha. Hakikisha kwanza umetengeneza kitu kizuri katika swala la fedha. Dhibiti kabisa kitu kinachoitwa, kama ulikuwa na matumizi mabaya au ulikuwa na matumizi ya ovyo, anza kupanga matumizi yako yaelekee kwamba sasa nataka kufanya jambo fulani mbeleni, kwamba nataka kuingia kwenye mahusiano, nataka nioe. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 na Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Hapa tutasoma kwa wakati wetu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2 na Mhubiri sura ya 7 mstari wa 10. Zingatia uchumi wako. Kuna watu wanaingia kuoa, uchumi wao wenyewe uko chini, wala hawaelewi, uchumi wenyewe hakuna, na ndio najikuta akija kupangiwa tu mahali hata 500,000, anaambiwa na mzazi kwamba nenda ukatoe mahali 500,000. Inakuwa shida ile mahali kuipata kwenda kuoa, anaanza kuchangisha ndugu. Kijana wa kiume hautakiwi utegemee mzazi unapoingia kuoa, unatakiwa wewe mwenyewe umeshajipanga tayari, naingia kuoa tayari umeshajipanga mahali yako ya kusema kwamba naingia. Kwa hiyo huo umeshaangalia uchumi wangu unaniruhusu mimi kuingia kuoa. Kwa hiyo usikurupuke kuingia kwenye mahusiano wakati uchumi wako, hebu tafuta kwanza huo uchumi, usimame nao vizuri, afu kisha ndo uingie kuoa, ili usije ukawa muongo muongo ukamdanganya binti wa watu kwamba ni kuoa. Mwisho wa siku unapokuja kuangalia gharama unaziona nyingi, unakimbia. Hapana, badilika. Kitu cha nne, achana na uzinifu. Kama una lengo la kuingia kwenye ndoa, kama wewe ni binti wa kike, ni binti wa kiume, binti wa kike, kijana wa kiume, achana na tabia ya kuzini. Biblia inasema katika Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 17, mmesikia kwamba Biblia imesema msizini? Yaani inakuuliza, mmesikia kwamba Biblia imesema kwamba usizini? Kwa hiyo kuzini ni dhambi moja kwa moja. Usijipe moyo kwamba nitatubu, acha tu nizini. Kwa hiyo kama wewe tayari ndani mwako una tabia ya kuzini, hata ukiingia kwenye ndoa utaendelea na ile tabia ya kuzini. Kwa hiyo amua kudhibiti kabla ya kuzini, kutengeneza familia iliyo bora au ndoa yenye nguvu na mahusiano makubwa kati yako wewe na Mungu. Ya tano, ya mwisho, pointi ya mwisho, hakikisha unakuwa mwaminifu. Kama ulikuwa una kona kona, unachenga chenga kwenye kipindi tu cha uchumba, onesha uaminifu kwa mwenzako. Onesha uaminifu kwa mwenzako. Kama wewe tayari ni binti, onesha uaminifu, sababu unatengeneza familia ya baadaye. Kama tu mpo kwenye uchumba, uaminifu unakosekana, unamsababisha hata mwenzako asimame kuwa na maswali mawili mawili. Zaburi hapo, Zaburi sura ya 119 mstari wa 30 na Hosea sura ya 2 mstari wa 20. Hii Hosea sura ya 2 mstari wa 20 inasema kwamba tazama, ninakuposa kwa uaminifu na ninataka uwe mke wangu. Kwa hiyo simama haya mambo matano. Hakikisha unadhibiti hasira, hakikisha una akili yako inakomaa, unadhibiti akili yako iende katika ukomavu wa akili, kwamba ijitambue akili yako. Hakikisha unaachana na uzinifu. Kama ulikuwa na tabia ya kuzini, basi hakikisha unasimama kuwa hiyo tabia unaiacha ya kuzini. Hakikisha uchumi wako unauweka vizuri kwanza, ndipo uingie katika mahusiano. Alafu hakikisha unakuwa mwaminifu ndani mwako, umeweka hali ya uaminifu. Haya mambo hakikisha unadhibiti kabla hata hujajihusisha na kitu kinachoitwa mahusiano, kabla hata hujaingia kwenye kitu kinachoitwa ndoa. Ili unapokuja kuingia kwenye ndoa tayari hivi vitu ulishavidhibiti na vinaweza kukupa faida.
Na hapo ndipo somo letu la leo limeishia, na nitaenda kukaribisha simu ambazo nitaenda kupokea. Tafadhali ambao naomba nipokee simu za watu ambao wanaoteseka na ndoto na watu ambao wanakuwa somo wamelielewa au kuna shida au ambao wanaotamani kufika hapa kanisani lakini hawajanielewa jinsi ya kufika hapa kanisani, basi ili waweze kupata maelekezo ndani ya hizi dakika ngapi ambazo zimebaki.
Sawa, tuende pamoja kupitia nambari ya simu ambayo ni 0766118585. Unaweza ukapiga simu kwa wakati huu, lakini pia ukatuma ujumbe mfupi baada ya somo zuri sana kwa vijana ambao wanahitaji kuingia katika ndoa, lakini inawezekana ukawa sio kijana na mtu mzima unahitaji kuingia katika ndoa, basi mambo ya msingi tumeweza kusisitizwa vizuri sana hapa hewani. Karibu, naongea na nani kutokea wapi? Hewani karibu, naongea na nani kutokea wapi? Okay, sorry. Hewani karibu, naongea na nani kutokea wapi? Hewani karibu. Haya, basi naona ni changamoto hiyo ya mawasiliano, twende pamoja. 0766 118585, 0766 118585. Simu ya kwanza hewani, karibu. Karibu sana hewani, naongea na nani kutokea wapi? Poleni, naona mwingiliano ni mkubwa wa simu. Haya, 0766118585 hewani, karibu. Haya, huyu naona tunashindwa kuelewana, tumpe nafasi huyu. Hewani, karibu. Njema, naongea na nani kutokea wapi? Ongeza sauti yako, iko chini.
Sauti yake iko chini.
Kutoka Tambua Matombo, Morogoro.
Unaitwa?
Fikiri Mgubike wa Tambua Matombo, Morogoro.
Karibu sana Fikiri.
Ilikuwa ni somo nimelisikia. Na wewe ilikuwa nataka kufika hapo kwa huyo mtumishi ili tuweze kupata hiyo huduma.
Okay, sawa sawa. Haya, anasema Fikiri somo amelisikia na limembariki sana. Asante kwa.
Amina.
Haya, tumpe nafasi mtu mwingine kupitia 0766118585, 0766118585. Huwani, karibu sana. Naongea na nani kutokea wapi?
Naongea na Lydia kutoka Morogoro tu.
Kutoka Kionda, Morogoro, si ndio? Lydia
Tungi.
Tungi, karibu sana.
Asante. Mimi niko nahitaji kufika huko, nitafikaje kwa mchungaji huyu?
Okay, namna ya kufika kwa mchungaji.
Basi mwishoni nitatoa maelekezo. Mwishoni nitatoa maelekezo.
Okay.
Awe karibu na hiyo redio, mwishoni nitatoa maelekezo ya kufika hapa.
Haya, twende kwa mtumishi mwingine hewani, karibu. Naongea na nani kutokea wapi? Okay, Lawrence, ongeza sauti yako kidogo, iko chini.
Lawrence Kiguzo kutoka Dutumi hapa.
Karibu sana kutoka Dutumi.
Naam, kwa kweli hilo somo hata mimi limenifikia na namuunga mkono huyo mheshimiwa wangu.
Okay, kwa hiyo umejiandaa kuweza kuoa ukiwa umejipanga kwenye haya mambo matano.
Ni kweli kabisa, inabidi ukitaka kuoa ujipange kitanda na masuala ya kula, mwanamke asiteseke.
Haya bwana, asante sana, tumpe nafasi pia na mwingine. Karibu hewani, karibu hewani, karibu.
Asante za asubuhi.
Njema, habari ya uzima?
Habari ya uzima milele, habari yako?
Mimi ni salama kabisa. Naongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Misi Hamdani kutoka Nyachiro huku.
Nyachiro, karibu sana.
Asante. Mimi mwenyewe nahitaji kufika maeneo hayo, je, nitafikaje?
Haya, wewe unahitaji kufika, je, utafikaje?
Basi wanisikize mwishoni, maelekezo nitatoa nitatoa maelekezo wawe karibu na redio.
Haya, hewani karibu. Hewani karibu. Hewani karibu. Haya, naona huyu anajipanga, twende na huyu mwingine hewani karibu. Hewani karibu msikilizaji, tuko pamoja kabisa na Poleni, naona mwingiliano ni mkubwa.
Kama hapo turudi kwenye message.
Sawa, twende kwenye message, lakini naomba nitoe nafasi kwa huyu, naona ananitafuta muda mrefu na mwingiliano umekuwa mkubwa.
Amina. Haya, amina, amina.
Okay, karibu 018, karibu hewani, karibu.
Sawa sawa, hiyo nakusikia.
Naam.
Mimi nahitaji kufika na matatizo kidogo yani.
Okay.
Amina. Basi mwishoni nitatoa maelekezo kwa hao wanaofika. Wakae karibu na redio, nitatoa maelekezo mwishoni kwa wale mnaotaka kufika hapa, mwe karibu na redio, nitatoa maelekezo vizuri na mtaweza kufika hapa, na namba za simu nitatoa, kwa hiyo itakuwa ni rahisi mtafika hapa.
Haya, hewani karibu. 46 mwishoni. Karibu.
Hello.
Naam, naongea na nani kutokea wapi?
Habari ya uzima kaka.
Njema, naongea na nani kutokea wapi?
Ongea na Suleiman Magasa kutoka Dutumi hapa.
Karibu sana kutoka Dutumi.
Hello.
Naam, karibu, unasikika? Haya, pole. Twende na mwingine. Hewani, karibu. Simu mbili za mwisho. Hewani, karibu. Namba 88 mwishoni. Karibu sana. Namba 88, karibu sana hewani. Haya, naona changamoto kwako. Sawa, basi naomba niende kwenye ujumbe mfupi. Nikusome kama Onesmo, unatokea Matombo, unasema uko pamoja na sisi, unahitaji kuweza kufika, unafikaje fikaje, lakini 88 karibu tena.
Asante.
Naam, naongea.
Habari za asubuhi. Unaongea na Baba Komola.
Naam.
Mimi nataka kufika saa kanisa lipo wapi? Mimi silijui.
Haya, bila shaka mtumishi atataja hapa mwishoni kama alivyosema, tusikilize mpaka mwisho. Wa mwisho kabisa namba 500, karibu.
Naitwa Selemani Yahaya.
Ongeza sauti yako, iko chini.
Naitwa Selemani Yahaya kutoka Rugwe Morogoro vijijini.
Karibu sana Suleiman Yahaya.
Mimi mada ya leo nimeielewa sana. Kuoa ujipange, kuoa ni ujipange kweli. Halo.
Naam, tunakusikiliza.
Kuoa ujipange, uwe na kitanda, uwe na mazingira mazuri sana katika maisha yako katika hili swala la kuoa.
Haya. Sawa, shukrani sana ndugu yetu Suleiman Yahaya anasema amesikiliza vizuri sana. Basi shukrani kwa wote ambao mmepiga simu na
Kazi njema bwana studio.
haya. Anasema anaitwa Matias Robert, yeye kutoka Morogoro mji mpya, anasema kusema kweli somo la leo nimelielewa vizuri sana, limenibariki sana. Vijana kweli tunatakiwa tuzingatie haya mambo. Vijana leo bwana, mtumishi umewagusa kweli kweli. Na hivi
Amina.
na swali lilikuwa limeulizwa kwako mtumishi wa Mungu kwamba kipindi cha uchumba kinatakiwa kichukue muda gani na yatubidi kukaa kwenye uchumba kwa muda gani?
Ndio. Amina. Kipindi cha uchumba au hili ni somo ambalo pia nitakuja kufundisha, sababu hili ni somo ambalo nitakuja kufundisha, lakini uchumba huwa hauchukui muda mrefu. Mwanaume unapotaka kuoa, msikae kwenye mahusiano miaka miwili, miaka mitatu, lazima mtachokana na mtaanguka kwenye uzinifu, na mkianguka kwenye uzinifu mnachokana, wala hamwezi kufikia kwenye lengo la kuoana. Kwa hiyo yani huwa ni muda mchache wa kukaa kwenye uchumba alafu ili kuingia kwenye ndoa, sababu mkikaa miaka miwili hakuna mahusiano ambao ukakuta anakaa miaka miwili alafu akaingia kwenye ndoa, ni wachache sana. Wengi wakifikia miaka miwili, mitatu, minne, lazima mahusiano yao yavunjike, kwa sababu wanakuwa wameshaingia kwenye dhambi ya kuzini, na mtu akishaanza kuzini tu tayari ile hamu ya wao kuendelea tena kwao haipo tena, lazima mahusiano yavunjike.
Okay, anasema Ndago Msumi mzee wa Yanga anasema kutoka Rufiji, swali langu ni dogo, mchungaji amesema nisikurupuke kuoa na sijajipanga. Je, umri wangu unaenda, nitafanyaje? Na anatamani kuoa.
Amina. Kama umri wako unaenda, sababu maana ya kusema asikurupuke ina maana anatakiwa ajipange. Anapojipanga sasa kuhakikisha adhibiti haya mambo. Kama ana hasira asiingie kuoa kama ana hasira, sababu Ikiwa nina maana tulikuwa tukipokea matukio mbalimbali ambayo yanasababishwa na mahusiano, watu wanauana, lakini chanzo chote ni hasira. Unaona? Kwa hiyo yani si kwamba lengo langu ninahitaji huyu mtu adhibiti haya mambo kabla hajaingia kwenye ndoa. Sio kwamba umri, hata kama umri umeenda, lakini akiingia tayari na tabia kama hizi zitaharibu ndoa yake.
Okay. Na mwingine ambaye nimemwona hapa anasema hakika somo limenifikia, limenifundisha, barikiwa mtu wa Mungu. Mungu akupe pumzi uzidi kutufundisha vijana. Clement Rupia huyo akiweza kuandika hivi. Anaitwa Mwichabi, yeye yuko Mzumbe, Mzumbe Mahindi kule, anasema amekuelewa vizuri sana na anakutakia pia asubuhi njema. Mr. Wilson Muro aka Bwashe anasema Mkambarani ndiko ambako anapatikana. Nini maana ya uchumba sugu? Kuna watu wamesikia kwamba kuna uchumba sugu, uchumba sugu. Hapa anataka kufahamu kwamba ni nini.
Amin. Maana uchumba sugu ni uchumba ambao unakuwa hauna dira au mwelekeo. Ina maana ni watu ambao wapo tu kwenye chumba, haieleweki wanaoana, haieleweki wako vipi, lakini wanaendelea kuzaa tu, lakini hawajatoleana mahali, hawajafanya chochote, hatua yoyote hakuna. Ina maana kama upo kwenye mahusiano ambao miaka nenda rudi hayana mwelekeo wote, hampigi hatua, lazima wewe mwenyewe ufikirie hapo hamuoani nyie, mnadanganyana. Ndio maana uchumba sugu.
Sawa sawa. Haya, anasema anaitwa wa mwisho wa watu ambao unamalizia nao. Anasema anaitwa Chooduga. Anasema anahitaji kuoa lakini kila anapotaka kwenda kuoa anakataliwa. Shida ni nini mtumishi? Yaani yeye anataka kuoa ila kwa maelezo yake shida anapotaka kwenda kuoa anakataliwa. Sasa sijajua kwamba ukweni wanamkataa au yule mwanamke ambaye alikuwa anatamani kuja kumuoa anamkataa, lakini yeye ameelezea kwamba anakataliwa.
Amina.
Kiufupi anakataliwa.
Kitu ambacho vijana wanashindwa kuelewa, huwa yapo makundi mawili. Kuna mwanaume muoaji na mwanaume ambaye sio muoaji. Kuna mwanamke muolewaji na mwanamke ambaye sio muolewaji. Kwa hiyo ukiwa wewe mwanaume muoaji ukakutana na mwanamke ambaye hayuko tayari kuolewa, basi ni vitu viwili tofauti, hawezi, yani itakuwa shida sana.
Okay.
Ndo hebu wajitahidi wafike, sababu yapo masomo ambayo yanakuwa yanawasababisha kuwaelewa mwanaume muoaji anakuwa na sifa zipi na mwanamke muolewaji yupo vipi. Hizo ni sifa ambazo zinakusababisha sasa uweze kujielewa kwamba mimi nipo kwenye kundi hili. Inawezekana anaenda kumfuata mtu ambaye hayuko tayari kuolewa.
Okay. Sawa mtumishi, tunahitimisha dakika ya 30. Kuna
Amina. Amina. Basi nitaenda kutaja namba mwishoni hapa, naomba mnisikize kwa makini. Kwanza namba zangu ni 0759861768. Narudia tena 0759861768. Muda wa kunipigia ni kuanzia saa 12 jioni na kuendelea. Sasa hivi nakuwa nikitoka kwenye kipindi hapa naingia ibadani. Jinsi ya kufika: nenda mpaka Msamvu. Ukifika Msamvu, panda magari ya kuja Dumila. Nenda mpaka Msamvu. Ukifika Msamvu au kwa Chambo, panda magari ya kuja Dumila.